Umenisikia? Umenisikia? Kama unakaa na kudanganyana kwamba kuna uwezekano wa yeyote kuingia mbinguni, amini kuingia ndani ya ufalme wa Mungu bila toba, haupo. Unanisikia? Unanisikia? Sahau habari ya kupata ufalme wa Mungu bila toba, sahau. Sikia, hata ukijidanganya na kusema Baba uliye mbinguni, ufalme wako uje, hauwezi kuja ufalme wa Mungu ikiwa hujatubu. Sikia, ndio maana Yesu alipotutuma akasema maneno haya, sikia, nendeni hubirini mkisema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake unapotubu ufalme wa Mungu unaingia ndani yako. Haleluya! Sikia, kama hujatubu sahau kwa habari ya ufalme wa Mungu. Haupo ufalme wa Mungu ndani yako. Cha kwanza toba. Unanisikia? Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa unaweza kumshangilia Yesu kwa nguvu. Bila toba ufalme wa Mungu haupo, na ndani ya ufalme wa Mungu ndio kumejazwa kila jambo la dunia unalolihitaji. Mume ama mke mwema wapo kwenye ufalme wa Mungu. Mali unazozihitaji zipo kwenye ufalme wa Mungu. Sikia, watoto unaohitaji, afya, kila kitu, each and everything you need is in kwenye ufalme wa Mungu. Lakini sharti ni moja, tubu. Oh, sijui kama unanielewa. Toba ndio itakayokupa kila kitu. Usije ukajidanganya kwenye dini yako, haiwezi kukupa. Usije ukajidanganya kwa habari ya mtume na nabii, kwa habari ya mchungaji, kwamba anakupa vitu vya upako, kwamba anakupa upako wa kukufikisha mbinguni. Sikia, anaweza kukusaidia ukailisi dunia yote, lakini hawezi kukusaidia kuifikia mbingu. Ngoja nikwambie, Yesu amesema hubirini mkisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sikia, ndio jambo nadhani nikwambie, tubu. Oh, ya hujaelewa. Napozungumza habari ya toba, toba inatoka ndani ya moyo wa mtu. Haleluya, tubu. Oh, rebokanda bashakalalaba. Sijui kama unanielewa. Haleluya.